Haleluya. Nataka tujifunze alafu tutaomba. Mungu atupe neema, tutaingia kuomba dakika chache. Umuhimu wa kuwa kimya wakati wa kungoja majibu kutoka kwa Mungu. Haleluya. Niongezee sauti kidogo ya mic. Umuhimu wa kuwa kimya wakati wa kungoja majibu kwa Mungu. Sema umuhimu wa kuwa kimya wakati wa kungoja majibu kwa Mungu. Haleluya. Bwana apewe sifa. Maapostoli, niazime simu yako. Haleluya. Sema tena umuhimu wa kuwa kimya wakati wa kungoja majibu kwa Mungu. Kwa nini nataka nikufundishe umuhimu wa kuwa kimya? Watu wengi kuomba wanaomba, lakini wanakosa kitu kinaitwa uvumilivu. Haleluya. Kwa sababu tunapomuomba Mungu hatumpangii Mungu kwamba mimi nataka leo au nataka baadaye. Unapomuomba Mungu, Mungu ana majira na nyakati. Kujibiwa ni process. Haleluya. Ni mchakato. Kwa kuna umuhimu wa kuwa kimya wakati wa kungoja majibu kutoka kwa Mungu. Haijalishi umeomba nini mbele zake, ukiwa kimya manake unaonyesha kwamba uliyemuomba una uhakika naye na atatenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu imani yako ya kwamba umemuomba Mungu aliye sahihi utapimwa kipindi ambacho unasubiri Mungu akujibu. Bwana apewe sifa. Mtu mmoja alikuwa ameomba, Mungu ninaomba unipe gari. Nilikuwa naangalia ile clip nikapata picha kubwa sana. Ninaomba unipe gari, ninaomba unipe gari. Nini kikatokea? Wakati ameomba, password. Wakati ameomba, Mungu anashuka sasa aje ampe gari. Yeye akawa amechoka kusubiri, akawa kwa mganga wa kienyeji. Kwa siku ambayo Mungu anakuja kumjibu ndio siku ambayo shetani alimpotosha ya kwamba kuna msaada mwingine ambao unaweza ukaupata pasipo Mungu. Haleluya. Okay. Wangapi hapa wameomba kwa Mungu, kuna mambo wameomba na bado hawajajibiwa? Wangapi? Haleluya. Okay, nitakufundisha shida haiko kwa Mungu. Biblia inasema Mungu wetu sikio lake sio na mkono wake sio mfupi. Haleluya. Kama sikio la Mungu sio zito, maana yake maombi yako ameyasikia. Sasa shida ni moja, watu wengi muda wa kuomba anakuwa kwenye nafasi ya maombi, lakini muda wa kungojea majibu hakai kwenye nafasi ya kungojea. Shika, umenielewa? Haleluya. Watu wengi muda wa kuomba wanakuwa kwenye nafasi ya maombi, lakini muda wa kungojea hawakai kwenye nafasi ya kupokea. Ndio maana Biblia inasema usizitumainie akili, usizitegemee kabisa. Haleluya. Kwa kama we umeamua kwamba maisha yangu yatabadilika kwa njia ya kumuomba Mungu, manake unajua Mungu hata kama hajanijibu kwa mimi kusikia, Mungu ni Mungu anayejibu maombi, kwa sababu Mungu hayakatai maombi. Haleluya. Kwa kuna nafasi ya Mungu kupokea maombi yako na kuna nafasi ya Mungu kujibu maombi yako. Je, unakaa kwenye position? Unajiwekaje? Unakaa kwenye nafasi? Haleluya. Kwa sababu yeye ni mwaminifu, akiahidi atatenda. Bwana apewe sifa. Na inawezekana unakuwa kwenye maombi, unasikia kabisa Mungu anasema, hili mwanangu nitafanya, nitakuinua, nitakupigania, nitakujibu, usiwe na shaka. Unasikia kabisa, lakini issue inakuwa kwenye kungoja, kwenye kungoja. Kwa uvumilivu ni muhimu. Mwambie jirani yako uvumilivu ni muhimu. Mwambie uvumilivu ni muhimu. Mwambie uvumilivu ni muhimu. Haleluya. Haleluya. Angalia katika Zaburi 62 ule mstari wa kwanza mpaka ule wa pili. Haleluya.
Amen.
Haleluya. Anasemaje?
Neno la Bwana nasema, nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya, wokovu wangu hutoka kwake.
Ehe. Ndiyo. Ehe. Ehe.
Mstari wa pili.
Ndiyo.
Yeye tu ndiye mwamba wangu na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana.
Ehe. Ehe. Rudia tena.
Anasema nafsi yangu yamngoja Mungu peke yake kwa kimya
Sikiliza. Nafsi yangu ya mngoja Mungu pekee.
yake
Maanake Daudi anatupa ufunuo kwamba hakuna mahali pengine tena anatarajia. Nafsi yangu inamngoja Bwana peke yake.
yake kwa kimya
Ehe. Kwa kimya. Unaona, usimngoje kwa makelele, umngoje kwa hali ya kuwa kimya.
kimya.
Ni heshima mbele za Mungu.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Hujawahi ona wapendwa, kama kuomba nimeomba sana, nimesali makanisa mengi sana. No, hatumwendei Mungu kwa sababu tunamdai.
Ndio.
Haleluya.
Amina.
Tunamwendea kwa unyenyekevu kwa sababu ana baraka zetu. Anasema nafsi yangu ya mngoja Bwana kwa kimya. Kwa kimya. Kwa kama kuna jambo unalitarajia, funga mdomo.
Amina.
Wakati mwingine wengi wameharibu maombi yao kwa kuwa na maneno mengi.
Mengi.
Mwaka huu nimeomba Mungu lazima anipe kiwanja. Umekaa na rafiki zako. Mwaka huu nimeomba Mungu lazima anipe biashara. Mwaka huu nimeomba, yaani mwaka huu atanijua. Umeshaharibu. Nafsi yangu inamngoja Mungu kwa kimya.
Kimya.
Ukiomba uwe na muda wa utulivu. Wakati fulani nilikuwa na maombi, Mungu akaniambia unaomba vibaya mwanangu. Nikamuuliza Mungu naombaje vibaya? Akaniambia nisikilize. Akanipa mfano mzuri tu wa nyumbani kwangu mimi nikiwa na mke wangu. Akasema hivi, okay, ukimwita mke wako unasubiri aitike au unaendelea kumwita? Unasubiri aitike, si ndio? Lakini kama utaendelea kumwita umsikilizi yeye, utamsikia akiitika. Utamsikia akiitika. Lakini ukisema tu mama fulani ukakaa kimya, maanake una uhakika kwamba sauti imefanya nini? Imefika. Ndio utamsikia yeye anasema abe njoo, anakuja. Mnaanza kuzungumza, kuna hiki aha, kuna hiki aha, Kwa sababu nini nataka nikufundishe? Unapokuwa na maombi mengi ambayo humpi muda Mungu wa kusema na wewe, unapoteza muda. Wengi wanatoka kwenye maombi hawamsikii Mungu, wanataka Mungu awasikie wao. Kuna wakati Mungu majibu yako hatakupa kwa sababu umeomba umetoka. Kuna wakati majibu yanatoka hapo hapo kwenye maombi. Yaani uko kuomba alafu Mungu naye anakupa majibu hapo. Baba, ninaomba mtoto wangu apokee uponyaji. Mungu anakupa majibu hapo hapo. Ukitoka hapa mwanangu, kanunue maji, yatamkie damu ya Yesu, akinywa atapona. So unaona inakuwa sio lapping prayer, yani sio maombi yale tunasema ya kubaka. Kuna maombi ambayo unakuwa kwenye utulivu. Na kwa sababu hiyo katika Yakobo 4:8 kama sijakosea, anasema hampati kwa sababu mwaomba vibaya. Kwa kuna kuomba vibaya. Kuna kuomba vibaya. Mwambie jirani yako kuna kuomba vibaya. Mwambie wewe unaombaje? Haleluya. Haleluya. Sijui kama kuna mtu unanielewa. Nataka nikupe uhakika kwamba Mungu anapenda maombi ya watu wake. Mungu akatai maombi ya watu wake. So wakati fulani nilikuwa mimi mwenyewe nina ushuhuda, nikiwa kwenye maombi, adui alikuwa amenivamia sana nyumbani. Wakati mke wangu ni mjamzito, huyu mtoto Neema. Niliona kabisa adui amekuja kwa njia ya nyoka, amemng'ata. Asubuhi nilipoamka nilimuuliza, umewahi kuota ndoto umeng'atwa na nyoka? Akasema hapana. Mungu akaniambia usimwambie. Usimwambie. Kaa kimya. Nikamwambia okay, okay, nikaondoka. Nikiwa nimetoka mchana akanipigia simu. Kuna tatizo likawa limetokea. Adui anataka kuharibu ujauzito. Aliponiambia niliporudi, Mungu akaniambia ndio ile ndoto. Mwambie sasa. Nikamwambia. Na yeye akaja kuota ndoto niliyoota mimi, huyo nyoka amekuja, na yeye akaota hiyo ndoto, hiyo nyoka imemjia siku hiyo baada ya kuongea vizuri. Mungu akawa ananifundisha kuna vitu vya sasa na kuna vitu vya kesho, kuna vitu vya baadaye. Haleluya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu Mungu ni wa utaratibu. Lakini baada ya kumuombea, siku moja nikiwa huku chini njia panda, Mungu ananiambia sasa mwanangu, nakujibu maombi yako. Nunua tikiti, peleka nyumbani. Akila tu amepona yeye pamoja na mtoto. Nikafanya hivyo na kweli akapokea uponyaji. Haleluya. So ukiwa unajua kanuni za maombi, hautaingia kwenye maombi na kutoka pasipo majibu.
Amina.
Ukiingia tu kwenye maombi hakikisha unatoka na majibu. Unatokaje na majibu? Mungu atakinyamaza kimya, amekujibu. Usitafsiri ya kwamba mbona Mungu hajanijibu, amekuwa kimya. No, kimya cha Mungu ni majibu na sauti ya Mungu ni majibu. Na hiyo ndio njia shetani anapiga imani za watu wengi. Bwana apewe sifa. Hujawahi kuona watu wanasema Mungu mimi hanisikii? Hujawahi kuona? Hamna mtu ambaye Mungu hamsikii. Isipokuwa labda wewe umejipangaje namna ya kwenda. Kwa hata kama kuna jambo umekuja nalo leo kwenye maombi, ukiomba ni kama ambavyo unaenda kuomba kazi serikalini. Si unapeleka maombi? Si unasubiria majibu? Ili ijulikane umefeli au umefaulu mpaka majibu yafanye nini? Yatoke, si ndio? Sasa kwa Mungu hakuna majibu ya kufeli. Ukiomba kwa imani, anasema lolote muombalo aminini imekuwa. Ila ishu ya Wakristo wengi wameshindwa muda wa kusubiri. Haleluya. Na hapa nitawafundisha kitu. Ule muda wa kusubiri majibu ya maombi yako ndio muda ambao utapitia matatizo ya kila namna. Matatizo ya kila namna. Yaani shetani ule muda tu wa kusubiri Mungu akujibu, pale uvumilivu wako adui ataupima. Makwazo yatakuja ya kutosha. Utakuwa na viasila hasira. Hujawahi kuona umetoka kwenye maombi, umeomba, umeona uwepo wa Mungu umeshuka, alafu unafika mahali fulani, aidha ni nyumbani au jirani au wapi, anakuharibia uwepo wote. Haijawahi watokea? Mwenye shida sio jirani, mwenye shida ni wewe. Kwa hiyo ukujua ulichokibeba, ukujua ulichoomba, ukujua unachosubiri. Haleluya. Bwana apewe sifa. Siku moja nilikuwa nimekesha hapa kwenye maombi mpaka asubuhi sijalala. Angalia shetani alivyo mjinga. Nimetoka hapa kwenye maombi nikakutana na mtu alinikwaza. Nikasema huyu namjibu. Mungu akasema hivi, chagua. Uwe ulilala kanisani pasipo kubeba maana ya maombi, umjibu, au ukae kimya kwa sababu kuna kitu unasubiri cha thamani. Nikajikuta nakaa kimya. Kwa ukijua kanuni hizi, ukitoka kwenye maombi uko nje, nenda ukawe kama mjinga fulani hivi. Ukawe kama mjinga fulani. Hata mtu akija akikuinukia, wewe usimuinukie. Sasa wote mkiinuka, umetoka eneo lako la Mungu kukujibu. Maombi. Baada ya maombi kuna vita. Baada ya maombi kuna vita, na baada ya vita kuna majibu ya maombi. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna mtu ananielewa? Kuna mtu ananielewa? Nafsi yangu umngoje Bwana peke yake kwa kimya. Wokovu wangu watoka kwake, na wokovu wangu, ngome yangu, sitatikisika sana. Haleluya. Sema power. Sema power. Sema power. Okay. Mpaka hapo umejua kwamba kuna wakati wewe mwenyewe unaharibu maombi yako. Umeshapata picha? Wewe mwenyewe unaharibu maombi. Yaani unakuta ukiwa unatarajia mambo makubwa kutoka kwa Mungu, umeomba kwa viwango vikubwa, usishangae pia matatizo makubwa kukutokea. Tunakubaliana? Haleluya. Kwa sababu majaribu yanakuja kwa kadri ya kile unachosubiria. Huwezi kuwa umeomba gari afu ukafanana majaribu na mtu aliyeomba baisikeli, amfanani. Haiwezi kufanana. Bwana apewe sifa. Kwa kama kuna vitu unatarajia Mungu afanye kwako vikubwa, pokea neema ya kuwa na hekima, ya kuwa kimya, ya kutunza muda vizuri mpaka Mungu amekujibu.
Amen. Amina.
Haleluya. Sasa unaona wamepiga makofi wachache, ni pagumu. Unaweza ukatoka hapo umeomba vizuri, alafu Mungu anasema mwanangu nitakujibu majira kama haya mwakani. Unafikiri majira ni siku chache hapo katikati. Majira kama haya, alafu narudi nyumbani kama umeolewa au umeoa, umeolewa, mume wako anasema we mbwa wa kienyeji, leta maji ya kunawa. Sinaona hapa hata mjaitwa, lakini ndani kumevurugwa. Hata siku hajaolewa anasema hapo hajaolewa siku. We mbwa wa kienyeji, leta maji ya Kunawa. Utafanyaje? Mwangalie jirani yako, mwambie utafanyaje? Utatunza uwepo wa maombi au utatafuta uwepo wa kujitetea? Yesu alikuwa mwanadamu mwenye mwili kama sisi, ndio? Uvumilivu wake ulikuwaje? Alivumilia mpaka mwisho, mpaka mauti ya msalaba. Alikuwa mvumilivu. Lakini angalia matokeo, alijua anachokiendea. Biblia inasema kwa sababu ya heshima iliyokuwa mbele yake alidharau aibu na mateso. Mbele yako wewe unaona nini? Unajua Mungu atembei na watu wanaokasirika haraka. Mnafahamu?
Ndio.
Mnafahamu? Wana wa Israeli waliokasirika haraka jangwani, Bwana alifanyaje? Aliwaua. Tulikuwa tunakula kule vitunguu swaumu, umetuleta huku. Mungu anawapa nyama. Walikula nyama wale watu mpaka zilitokea puani. Lakini njaa ya siku moja, tumekumbuka kule tulikuwa tunakula vitunguu, mpaka vitunguu wanakumbuka. Mungu akawakatilia mbali wote, wakafa. Mungu anatembea na watu wenye moyo wa uvumilivu. Haleluya. Anatembea na watu wenye moyo wa uvumilivu. Na yote mwenye moyo wa uvumilivu akimuomba Bwana, hakikisha Mungu atakujibu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Binti moja aliomba, baba naomba niolewe. Nikamwombea mimi. Alipata ndoa vizuri. Ndoa amepata vizuri. Alikuwa hakai mbali, alikuwa anakaa hapo kwenye mnara hapo. Amepata ndoa vizuri. Akitoka kwenye maombi, varangati nyumbani. Siku moja ametoka kwenye maombi na mume wake, kikombe tu kilidondoka. Acha wazichape. Ulinunua wewe. Ulinunua wewe. Kila mtu anataka amwangushe mwenzie. Sasa nini kikatokea? Mwanaume alivyoona mwanamke ana hasira kali, akamtoka nje, akamfungia mlango ili aende kwa mwenyekiti wa mtaa, sababu ilikuwa ni usiku, kumpa taarifa aje awasuluhishe. Anakuja na mwenyekiti wa mtaa, binti ameshavunja TV. Amechukua TV ukutani, amevunja. Amevunja vunja vile vyombo mle ndani. Mwenyekiti anaingia na yule binti, wanakuta hali ni mbaya. Mwanaume akamuuliza mwenyekiti, unafikiri mwanamke ni wa kuishi naye? Mwenyekiti akamsapoti mwanaume, kwa hasira hii atakuua. Kwa hasira hii atakuua. Mwanaume akafungasha kila kilicho cha kwake. Ndoa ilivunjikia pale. TV imevunjwa, sahani zimevunjwa na ndoa imevunjwa. Lakini hii vita alikuwa anaipitia kutoka wapi? Akiomba vizuri. Uwe na uhakika hata Yesu mwenyewe alipoomba vizuri alitokea shetani yeye mwenyewe, kama wewe ni mwana wa Mungu, geuza jiwe hili kuwa mkate. Ametoka kwenye maombi, amefunga siku 40. Biblia inasema ni siku za mwisho za kumaliza maombi yake, ndio shetani akamtokea. Ukinisujudia nitakumilikisha. Imeandikwa. Yesu imeandikwa. Angalia Yesu baada ya kutoka kwenye majaribu pale, alienda kufanya mambo makubwa sana. Ulimwengu ulimtambua. Alikuwa na energy, alikuwa power. Kwa nyinyi wapendwa, ukiwa na maombi, ukisema baba na maombi ya kufunga siku 3, uwe na uhakika majaribu ambayo adui atakuletea sio maombi ya kufunga masaa 12. Atakuletea majaribu ya kufunga siku ngapi? 3. Mmoja aliniambia kila nikiomba, nikiingia kwenye mfungo, ndio hamu ya uzinzi, yani mtumishi wa Mungu sijui na kwa. Hata kakipita kakibwengo ninako. Tu binti tufupi, twembamba, tu dufu dufu. Anasema yani nalia nisipoingia kwenye maombi ya kufunga, hakuna shida. Lakini nikianza maombi ya kufunga, kila binti namuona mzuri. Nikamwambia una jukumu la kushinda hiyo vita. Kuna kitu mbele ya adui anakizuia. Si mko hapa mkiingia kwenye maombi mnaona vita inayotokea? Si mko hapa? Labda kama mpo ndio maana hamsemi amina. Lakini kama umedhamiria kuomba, shetani anakuja yeye mwenyewe mzima mzima. Ndio maana kuomba ni vita, kwa sababu shetani anajua Mathayo 7:7, ombeni mtapewa. Shetani anajua kuomba ni kupewa. Kwa lazima atapiga vita maombi. Kwa mnatakiwa muwe na utulivu ukiingia kwenye maombi. Ndio maana ni vizuri sana maombi ya kujitenga. Maombi ya sisi tunapoendaga milimani, Wakati fulani, sio kwamba nini, wakati mwingine anaweza asikukwaze mtu, ukapita tu barabarani hapa, umetoka kuomba vizuri, alafu unapita hapo unasikia manyimbo ya ajabu, kwa sababu ndani ya nyimbo si kuna roho eh? Unasikia manyimbo ya siku moja nimetoka kuomba vizuri, ikanijia nyimbo ilinikamata kichwani mpaka nakuja kuitoa, nilipambana. Ukiona nimekita mjita unipe tano, imenikamata. Sasa mjita nimetoka kuomba, nikapambana nayo ile roho sana. Okay, huwa mpambani na nyimbo za Bongo Flava kichwani, unakemea inarudi tena, ili ujue ni roho. Haitokeagi kwako, haitokei eh? Ni vita za kiroho, ni vita. Ndio maana narudia tena kukuambia, ukitaka kumsikia Mungu vizuri, jifunze kujitenga na watu. Yaani kipindi ambacho unasema naenda serious, nataka niingie kwenye maombi, jifunze kuna mazingira fulani, punguza kuonekana. Punguza kuonekana. Majibu yapo. Issue ni watu kusubiria walichokiomba. Sasa Mungu kuna vitu unaweza kuomba sasa hivi akakupa sasa hivi, na kuna vingine ukaomba sasa hivi, kwa sababu ya uzito wa jambo uliloomba atataka umpe muda. Sema power. Sema power. Sema power.
Power.
Nimeenda mwaka juzi Dodoma, nakutana na jamaa mmoja mfupi mfupi hivi, akaja na mke wake kwenye ule mkutano. Sasa alikuwa anapenda kuwa karibu na mimi. Ananiambia mtumishi wa Mungu, nikasema hongera bwana, una mke mzuri. Kweli alikuwa na kamke ka white white kazuri. Nikamwambia una mke mzuri, hongera. Akasema nashukuru, lakini nilivyompata ni muongeaji balaa. Alikuwa inatosha tu kusema nashukuru. Nashukuru, lakini nilivyompata, yani huyo mwanamke alikuwa ameolewa. Niliingia kwenye maombi kwamba Mungu yule ni mke wangu. Hey. Nikasema hao ndio madudu. Akaanza kumfuata mke wa mtu kwamba unajua umeolewa na huyo, lakini Mungu ananiambia wewe ni mke wangu. Wanasali kanisa moja. Na mwanamke akasema na mimi ngoja niingie kuomba. Kwenye maombi unaweza ukapokea majibu kutoka kwa shetani au kwa, ukikosa uvumilivu, shetani anakupa majibu vizuri kabisa. Shetani anakutokea, anakuonyesha majibu vizuri, wewe ukajua ni Mungu. Shetani hujitokeza kama malaika wa nuru. Ukisoma katika Ayubu iko wazi kabisa. Kwa alipoomba akamwambia yule mwanamke, na mwanamke akasema ngoja niombe, na mwanamke akaomba, naye akaonyeshwa huyo mtu mfupi ndio mume wake. Akaanza vituko kwa mume wake, vituko kwa mume wake. Yule mwanaume anamuuliza sasa, mnaendelea? Bado kidogo. Anakwazika, bado kidogo, mpaka waliachana, wameoana. Sasa siku moja tumekaa, mtumishi wa Mungu aliandaa mkutano, akasema Mungu ni wa rehema jamani. Yaani jamaa kama huyu anapata mke kama huyu. Sasa hiyo ni ishara ya kwamba yule mke alikuwa sio wa kwake. Alikuwa na saizi mfupi mwenzie angepatikana. Haya, amechukua yule binti naye kwa sababu ya ujinga. Sasa hivi nikianza kuomba kwamba mimi naona Mama Lamzo, wewe unatakiwa uwe mke wangu. Nikiingia kwenye mawazo na wewe ukianza kuomba, haitajalisha kwamba labda tumetofautiana umri. Na wewe ukianza kuomba, adui anatokea. Yule kijana ndio saizi yako. Kwa ndevu zake zile na jinsi muonekano wake mtamechi. Kumbe ni shetani. Wewe unajua ni nani? Ushawahi kujibiwa alafu kajua hapa majibu haya sio ya Mungu? Imewahi kutokea? Imewahi kutokea? Aidha kuna sehemu una haraka ya kufanya jambo fulani kwa hasira, Mungu anakuambia fanya tu, ni mimi mwenyewe. Kwa huu ujinga fanya. Unafanya, baadaye unagundua kuwa Mungu alikuwa ni nani? Shetani. So nawafundisha muwe na muda. Baada ya kuomba jifunze kuwa na muda wa kumsubiri nani? Mungu. Haleluya. Jifunze kuwa na muda wa kumsubiri Mungu. Ukiomba Mungu, naomba unisaidie jambo fulani, uwe na uhakika yeye atakusaidia, lakini usichokijua wewe hujui wakati wake kwako, ila yeye anajua wakati wa kukufikia. Kwa kama hujui wakati, vumilia. Shida yetu ni moja, unaomba leo unataka baadaye, si ndio? Unaomba leo unataka baadaye, ndio utakopa na madeni narudisha baadaye. We ni azime 300,000 we.
Umeomba Mungu akupe sofa, Mungu anasema nitakupa. Kumbe njia za Mungu, kuna kijana tu atajitokeza akupe zawadi kwa mama, sofa hii. Lakini kwa sababu ya haraka utakopa 300,000 huku, huku 200,000, huku 50,000 ili upate seti. Alafu baadaye unaingia kwenye matatizo. Jifunzeni kuwa wavumilivu. Baada ya maombi jifunze kuwa, kwa sababu tutajibiwa kwa wakati tofauti. Eti tutajibiwa kwa wakati, hatufanani, hata kuzaliwa hatuku, hata sura hatu. Mungu kila mtu ameandaa baraka, ila ishu ya wanadamu anataka aanze sasa hivi kuomba apokee sasa hivi. Kuna vitu utapokea sasa hivi na kuna vitu vita take time. Lazima uwe na muda. Walimu wanajua, katibu anajua, mtoto anaanza la kwanza, kesho atakiwa awe la saba. Akianza la kwanza ni mchakato, kuingia la pili ana mwaka mzima, kuingia la tatu ana mwaka. Kwa usiseme kama kuomba nimeomba Mungu anijibu. Inawezekana Mungu akikujibu itakuwa tofauti na waliojibiwa. Anaweza akakujibu kwenye viwango vya juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa kaa kimya unapomgoja Bwana. Hali yako wakati fulani mazingira ndio yanawatoa kwenye ramani. Unaanza kufikiria haraka haraka kwa sababu ya mazingira. No. Hayo mazingira ambayo wewe unayo na unafikiria kufanyiwa haraka na Mungu. Kuna mwingine hayo mazingira hana, alafu bado anaendelea kumsubiri Mungu. Yaani wewe unaweza kuwa una uwanja, una haraka kweli ya kujenga, unashindwa kumsubiri Mungu. Kuna mtu mwingine uwanja hana wala hana hata laki ya akiba. Mwambie jirani yako epuka mashindano. Mwambie usiishi kwa mashindano. Mwambie usiishi kwa mashindano. Mke wa rafiki yangu mmoja alienda pale chini, anakopa nguo za 700,000. Anarudi nyumbani watoto majinsi sijui 700,000. Nini anataka asifanane na watu wengine? Ni ujinga, ni akili? Nitalipa taratibu shosti, shoga mboga, nipe hiyo nipe, hiyo nipe. Hana hela. Alafu baadaye ndiye akipata laki anapeleka, akipata 50,000 anapeleka, akipata 50,000 anapeleka, mpaka iishe 700,000. Fashion za nguo zimetoka zingine. Unakuwa mtumwa. Haleluya. Kwa jikubali jinsi ulivyo. Sio kama tunaelewana. Haleluya. Sina maana muwe mazuzu. Fanya kazi, ridhika na kipato unachopata, alafu mwambie Mungu, ongezeko la kipato changu mimi najua ni wewe. Ongezeko najua ni, sina tegemeo lingine. Na kungojea wewe uniinue. Wainua wanyonge kutoka chini, uwapandisha wapi? Juu, kuwaketisha na wakuu. Mungu anajua unyonge ulionao. Ukijipigania utaumia. Ukipiganiwa na Mungu utafurahia maisha. Kuepuka kujipigania, usizitegemea akili zako zisizofaa. Tegemea akili ya Mungu inayofaa. Mungu atawainua. Sema power. Sio lazima wote tuwe na magorofa, ni lazima. Sio lazima wote tuwe na magari, ni lazima. Si daladala zipo, mwanjero wa mwendi. Wakati ambao Bwana atasema sasa mwanangu usipande daladala, anza kupanda la kwako. Upo huo wakati, lakini subiri kwa uvumilivu.
Amen.
Sasa tuna watu wapumbavu. Anaambia mume wake, jirani, mbona wenzetu hao unaona wanajitahidi kupika nyama na wali. We watoto wanateseka we. Unashinda kununua hata kama mchele, hata kama nyama baba nani. Kwa harufu ya jirani huku ya chakula inaiharibu nyumba yake. Mnashindana? Mnashindana? Hatuwezi kufanikiwa. Hatuwezi. Iweni wavumilivu. Iweni wavumilivu. Mungu tunayemtumikia ni Mungu mkuu, ni Mungu mwenye nguvu, atawainua. Na majira ya Bwana kuwainua hakuna atakayepinga. Hata wangeinuka, wainuke, wainuke na wainukiane, hakuna anayeweza kuzuia. Lakini issue, usiache kuomba. Anasema ombeni bila kukoma, sababu Mungu atawajibu. Unanielewa? Unanielewa?
Unajua ukikosa uvumilivu, hata kanisani Jumapili kuna watu wanaondoka ibada imeharibika. Mwenzio akivaa vizuri, wewe mi Mungu ndio navaaga hili kila siku. Kwa Mungu mimi kanisani ndio unioni. Ai. Dalili ya kwamba Mungu anakuona sio nguo. Dalili ya kwamba Mungu anakuona ni uzima aliyokupa. Haleluya. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, epuka mashindano. Ishi wewe. Mwambie Mungu anataka kukubariki wewe. Mwambie usipokee vitu kwa sababu ya mashindano. Pokea vitu kwa sababu ya uvumilivu, utakuwa salama. Si kuna watu wanashindana, nyie si mnajua? Si mnajua? Kuna watu wanashindana. Fulani mimi hawezi akanizidi. Fulani mimi hawezi akanizidi. Utakuja kufurahia maisha. Furahia huo mchicha, mwambie Baba asante na kushukuru. Kwa sababu mchicha unaongeza damu. Yamkini hicho ni kipindi Mungu anataka uongeze damu, hiyo nyama itakuja tu. Furahieni Bwana. Haleluya. Mfurahieni. Sema power. Sema power. Sema power. Sema power. Huu mstari mmeuzoea kila siku, lakini tuusome alafu tumalize tuingie kuomba. Zaburi ya 23. Hata kama umeuzoea, Mungu ana ufunuo tofauti. Zaburi ya 23.
Amen.
Anasemaje?
Neno la Bwana linasema, Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu.
Ehe. Ndiyo. Ehe.
Mstari wa pili, katika malisho ya majani mabichi hunilaza, kando ya maji ya utulivu huniongoza.
Ehe. Ehe. Ehe.
Mstari wa tatu, hunihuisha nafsi yangu na kuniongoza katika njia za haki kwa ajili ya jina lake.
Eh. Ehe. Ehe.
Mstari wa nne, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe upo pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji.
Ndiyo. Ehe. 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 Ehe.
Mstari wa tano, waandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu.
Ndiyo. Ehe. Anaandaa nini?
Meza,
Anaandaa nini?
meza ya watesi wangu,
Mbele ya nani? Mbele yangu. Mbele ya nani?
ya watesi wangu
Waandaa meza mbele yangu.
mbele yangu. Amina.
Anaandaa nini mbele yako?
Meza mbele yangu, meza.
Anaandaa nini mbele yako? Sasa kama anaandaa, kuandaa si kunataka muda wapendwa?
Ndio, ndio.
Eh? Kwani hata nyumbani wewe unavyoandaa chakula, unaleta vyote kwa pamoja?
Hapana, hapana.
Eh? Utaleta maji, utaenda utaleta mboga, utaenda utachukua matunda, utaenda utachukua sijui ugali, utaenda kuandaa. Hebu chukulia hili neno kuandaa. Anaandaa meza mbele.
Yangu.
Mpe muda anayekuandalia. Haleluya. Mpe muda Mungu. Anaandaa meza mbele yako kwa ajili yako wewe. Ndio maana huku nyuma nasema hata nijapopita katika bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya. Kwa nini sitaogopa mabaya? Kwa sababu Bwana yu pamoja nami. Na Mungu haishi tu kuwa pamoja nami, pamoja kwamba yuko na mimi, anaandaa na meza mbele yangu.
Ndio, ndio. Amen.
Mungu si mzuri? Si useme tu amina.
Ndio. Amina, amina.
Si useme tu amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Anakupitisha huko lakini hajakuacha. Amekushika. Unapita kwenye misukosuko, yuko na wewe. Alafu haishii hapo, anakuandalia meza.
Meza.
Mpendo, unanielewa?
Ndio.
Unanielewa?
Amina.
Mwambie jirani yako kuna meza inaandaliwa mbele yako.
Kuna meza inaandaliwa mbele yako.
Mwambie anayekuandalia anataka uvumilivu.
Anayekuandalia nataka uvumilivu.
Mwambie uwe na subira, uwe kimya, mpe muda wa kukufanyia anayotaka kukufanyia.
Uwe na subira. Uwe kimya. Mpe muda wa kufanyia anayotaka kukufanyia. Amina.
Mimi Mungu anaandaa meza mbele yangu machoni pa watesi wangu. Yaani watesi wanaona kwamba sio wajana, he. Hiyo meza Mungu akishaimaliza kuiandaa hivi, pap, hawataniita mchungaji huko nje, watasema pastor. Hawatasema mtume, watasema apostle. Haleluya. Mungu anawaandalia. Haraka inatoka wapi? Unanielewa?
Amina.
Mpe Mungu muda. Anayekuandalia mpe muda, usiwe na haraka.
Muda.
Wangapi wamepata kitu?
Amina.
Wangapi wamepata kitu?
Amen.
Wangapi wanaona Mungu hakika ni mzuri?
Amina, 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 amina.
Anaandaa meza machoni pa watesi.
Mbele
Machoni pa Mungu anajua kuwa kuna watu hawakupendi.
watesi wako.
Mungu anajua kuwa kuna watu wanachukia mafanikio yako. Mungu anajua kuwa kuna watu wanakesha kwa ajili yako maisha yasibadilike.
Ndio.
Anaandaa meza machoni pa watesi ili awaonyeshe watesi kwamba akimaliza maandalizi anaweza kufanya wewe ukawa mtu mwingine.
Ndio.
Aidha wanataka hawataki, inawezekana.
Amen. Amen.
It's possible.
Amina, amina. Yes.
Inawezekana.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hakuna neno la kumshinda.
Kweli.
Kwani anaandaa meza mbele ya watesi, machoni pa watesi? Anafahamu kuna watu hawatupendi, kuna mijitu ina hila.
Kweli.
Kuna watu wana hila jamani. Kuna watu wana hila. Siku moja nimevaa suti, atakuwa hajanunua.
Kweli, kweli.
Atakuwa wewe. Ni hila. Yaani mwenye hila hakubaliani ya kwamba huyu amebarikiwa. Anasema hamna. Hizo zitakuwa za mgao. Lazima amepewa. Bwana apewe sifa. Sasa acha Mungu akuandalie meza machoni pa watesi.
Amina. Amen.
Wewe kaa kimya. Hata wao wanapoinuka juu yako ya kwamba hakuna mahali utafika, wewe kaa kimya.
Amen. Kimya. Amen, amen.
Alafu mwache anayeandaa, akishakuandalia yeye ndiye atawaonyesha kwamba huyu sio level yenu.
Amina. Kweli, kweli, kweli.
Mwambie jirani yako unaandaliwa meza.
Unaandaliwa meza.
Uwe mvumilivu.
Uwe mvumilivu.
Mwangalie usoni tena, amekosa uvumilivu huyo na sura yake hiyo. Mwangalie usoni, mwambie unaandaliwa meza.
Unaandaliwa meza.
Uwe mvumilivu.
Uwe mvumilivu.
Mwambie acha kuzitegemea akili zako.
Acha kuzitegemea akili zako. Amen.
Nimesema na sura yake huyo mmoja ndiye amechangamka. Mwenzako anamwambia mwenzake unaandaliwa meza. Kwa wewe. Okay, swali jepesi. Kwani tulipokuwa jana ndipo tulipo leo?
Hapana.
Basi tunavyoandaliwa vinatimia.
Yes, amina.
Haleluya.
Amen.
Tulivyovaa jana ndio tunavyovaa leo.
Hapana.
Tunavyoandaliwa vinatimia. Kwa kinachoandaliwa pokea. Alafu mwambie Mungu niandalie kingine. Mungu anaandaa meza machoni pa watesi. Hebu sema nitakuwa mvumilivu mimi.
Takuwa mvumilivu mimi.
Hata kama nilikuwa waluwalu.
Hata kama nilikuwa
Kuanzia sasa hivi nitakuwa mvumilivu mimi.
kuanzia saa hizi nakuwa mvumilivu mimi.
Acha Mungu aniandalie meza.
Acha Mungu aniandalie meza. Amen.
Haleluya. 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 Usijifananishe na watu wengine. Kama hamfanani sura, basi hamfanani pia mpaka baraka.
Yes, amen.
Usijifananishe na watu wengine. Hata ukiona wengine wanaenda, acha waende, kwa sababu mimi wanaamini kutangulia sio.
Kufika.
Unaweza ukatoka hapa na basi unaenda Dar, ukasema mimi nimeondoka jana, kumbe unatakiwa uingie mchana kesho. Mimi nimeondoka leo, yule bado yuko Mbeya, mimi nitawahi. Kumbe mimi ambaye niko Mbeya, Mungu anashusha muujiza, napanda pipa.
Amen.
Ndani ya saa moja niko Dar es Salaam. Alafu nakwambia mpendwa uko wapi? Niko Mikumi. Nyie mko Makambako, nakwambia niko Dar es Salaam nakusubiri.
Amen.
Njia za Bwana hazichunguziki.
Amina, amina, amina.
Mawazo ya Bwana hayachunguziki.
Amen.
Akili za Bwana hazichunguziki.
Hazichunguziki.
Katika Yeremia 12:29 anasema nayajua mawazo ninayowawazia ninyi ni mawazo ya amani, ya kuwapa tumaini, sio mabaya.
Amen. Yes. Amen, amen. Yes, amina.
Mimi nimekuwa hata na encourage mke wangu mara nyingi. Naambia tutakuwa watu wakubwa. Tutakuwa watu wakubwa.
Wakubwa.
Tunaenda kwenye harusi, kwenye sherehe, watu wengi wanatoka pale na magari yao na nini na nini. Jina limekuwa kubwa, lakini Mungu anaandaa vitu vikubwa vitakavyoendana na jina.
Amina.
Naambia tutakuwa watu wa hiyo.
Kubwa.
Ndio kauli ya mtu mwenye imani. Nilikuwa namsikia mwanangu hapa katibu, kuna siku ananiambia mwanamke mmoja mjinga anamwambia mume wake, "Hey, baba nani amenunua kiwanja. Wewe umekaa tu." Mume anakaa kimya. Baba nani, hey, ameanza kupandisha msingi. Wewe umekaa kimya. Mume anakaa kimya. Hey, baba nani ameanza sijui anapaua. Wewe mume anakaa kimya. Siku yule anayefanya maendeleo akaoa mke wa pili. Kwa mwanaume akaenda akamwambia baba nani ameoa mke. Sitaki Sitaki mimi. Sasa yule si ndio modo wako? Kila anachokifanya unaona ni sawa. Sasa ameoa mke wa, inatufundisha nini? Usijifananishe. Ikiwa Mungu hataki kukufananisha na watu wengine, kubali kukaa katika hali ya kutokufanana nao. Subiri baraka zako zipo na zinakuja. Haleluya. Kuna watu nimeshuhudia walikuwa zero kabisa, lakini sasa hivi ni watu ambao wanaheshimika na hawajasoma shule. Mtu mmoja ametajirika hapa Uyole, nisimtaje jina, alikuwa zero kabisa, hata kusoma hajui. Shemeji yake akamwambia hivi, wewe unanijumuliaga mpunga. Anaenda kujumua mpunga wa shemeji yake, baadaye shemeji yake akampa biashara kale kamtaji. Sasa hivi ni bilionea. Anaenda kuangalia mpira Ulaya. Bilionea. Alafu wewe umekaa unasema eti la saba, shetani anasema umeishia la saba wewe. Aliyokuambia hela haziendi kwa la saba ni nani? Haziendi. Ishu ni imani. Mwaminini Bwana mtathibitika. Haleluya. Na nawaombea wanangu, kuweni wavumilivu. Mabinti, hata kama unalala na njaa, lala na njaa, usivue chupi. Usivue. Unaona mnanikazia macho. Usivue chips mayai na Pepsi. Eti siku. Ni sawa? Sio sawa. Kaeni kwenye hali ya kumngoja nani? Mungu awatieni nguvu. Mungu awatieni nguvu. Na shetani asiwasaulishe mlipokuwa jana, leo mlipo sio pale pa jana. Haleluya. Yaani ukigeuka nyuma, hivi ukigeuka nyuma huoni mafanikio? Huoni mafanikio? Kama umeongeza sweta, umeongeza kilemba, umeongeza yebo, ulikuwa nazo. Nani amekuongezea? Subiri atakuongezea na vingine. Hebu gonga tano na jirani yako. Mwambie usiwe zembe zembe. Mshike kichwa, mwambie kichwa hiki mangela yasiwe kichwani. Mshike hapo mama Apostle na yeye. Mbona mnamuogopa mama Apostle? Shika, labda kuna mangela. Usikandamize nywele za mke wangu. Unamshika hapa kwenye paji. Cloud. Mpaka mikono imebaki kichwani. Wanawake ukimvuruga nywele anaanza kuwaza kwenda tena kuchana. Umeona hapa ameanza kuzigusa. Ai. Haya, mshike kwenye kapaji hapa Cloud, nimekuruhusu. Mshike mwenzio, ima njoo mshike mablai, usishike nywele. Shika kwenye paji. Alafu mwambie kichwa hiki kisiwe na mangela. Mwambie mangela yatoke. Mngoje Bwana. Usitegemee akili zako. Mwambie akili zako hazitakusaidia. Mwambie acha ujinga, uwe mtu mwenye hekima. Bwana anaandaa meza kwa ajili yako. Naweza na nguvu.